Kikwazo cha nne, tutamalizia leo kikwazo cha nne. Kikwazo cha nne ni majukumu. Kuwa na majukumu, ni majukumu ya mume na mke katika maisha ya ndoa. Kikwazo cha nne kinachoweza kuleta ukakasi kwenye ndoa ni majukumu ya mume na mke. Kila mtu akifanya majukumu yake ipasavyo, basi kutakuwa na mawasiliano mazuri katika ndoa na familia itakuwa nzuri. Lakini kama katika familia mmojawapo hatatekeleza majukumu yake ipasavyo, atasababisha manunguniko kwa mmojawapo wa wanandoa na hivyo kusababisha migogoro kuingia katika ndoa. Majukumu. Kila mtu ana majukumu yake. Mtu asipopangiwa majukumu, inaitwa job description. Hata kazini ukiajiriwa leo, lazima upewe barua, karatasi inayoonyesha umeajiriwa kwa ajili ya nini, kazi zako unatarajiwa ufanye nini, job description, ili usije ukaingilia majukumu ya mwingine ukaleta collection. Usije ukaharibu kazi kwa sababu umeingilia kazi za watu. Kila mtu afanye majukumu yake, na wewe usipofanya majukumu unayotegemewa kufanya utaharibu kule. Kwa mfano, kwenye kampuni kuna mtu anaajiriwa kama meneja, kuna mtu anaajiriwa kama fundi. Fundi asipotengeneza vyombo ataharibu semina, kwa sababu sauti hazitasikika. Sisi wote hatuendi kukaa pale, lakini yule akija akifanya kazi yake vizuri, wasifa naye akaja akafanya kazi yake vizuri, mchungaji naye anafanya kazi yake vizuri, huyu naye anafanya kazi yake vizuri, mpishi anafanya kazi yake vizuri, mambo yanaenda. Mpishi asipofanya kazi yake ataleta shida, watu watashikwa na njaa, kazi hazitafanyika kwa sababu ya mtu mmoja tu hajafanya jukumu lake, hajapika, karibu kote huko. Kwa sababu tu fundi mitambo hajafanya nini, hamna umeme, hatusikilizani, hatuonani, sababu fundi mitambo hajafanya kazi zake. Katika ndoa kila mtu ana majukumu yake. Kuna majukumu ya mume na kuna majukumu ya mke. Na usipofanya majukumu yako unaleta donda upande wa pili. Mke asipofanya majukumu yake analeta lidonda. Mume asipofanya majukumu yake analeta kidonda katika ndoa. Na hapa ndio kikwazo ambacho nataka nikimalizie kwa siku ya leo. Majukumu ya mume na mke katika ndoa. Naanza na majukumu ya mke. Majukumu ya mke katika familia. Yeremia sura ya 31 mstari wa 22, maandiko yanasema, kwa maana pale mbele, kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Kuna kitu kikubwa Mungu ameweka kwa mwanamke. Jukumu la ulinzi liko kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Kwa kifupi, kama ulikuwa hujui, mafanikio ya mwanaume yanategemea mwanamke aliye naye. Nataka ushike hiyo vizuri, sina muda wa kufafanua sana. Mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliye naye. Lakini mafanikio ya mwanamke hayategemei aina ya mume aliye naye, aina ya mwanaume aliye naye. You see the difference? Mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliye naye. Umeoa nani? Kwa sababu ukikosea hapo basi. Kwa nataka nizungumzie majukumu aliyopewa mwanamke. Jukumu la kwanza, mke ni msimamizi mkuu wa mambo yanayomuhusu mume wake. Umepewa jukumu pale, maandiko yamesema mwanamke ndo atamlinda mume, na sio ulinzi wa bunduki. Jukumu lako la kwanza kama mke, kabla ya watoto, mtu wa kwanza ambaye jicho lako linatakiwa limumulike sio mama yako, wala sio baba yako, wala sio ndugu zako, wala sio watoto wako, ni mumeo. The first person, mtu wa kwanza wa kumumulika, mumeo. Na katika mumeo kuna maeneo kadha wa kadha. Kwanza, mumeo amevaa nini? Mumeo anavaa nini? Ukimwona mwanaume anavaa ovyo ovyo, sio kosa la mwanaume, ni kosa la mwanamke. Ni jukumu la mke wangu kujua mimi navaa nini, aina za mavazi, kupangilia mavazi.
Hiyo si nani, hiyo haiendani, hiyo utachekesha. Usivaa hiyo. Vai. Mavazi, mume wangu anavaa nini? Mume wako anakula nini? Chakula. Chakula gani ambacho mume wako anakula? Hilo ni jukumu la mwanamke. Na ndio maana niliandika kile kitabu kinaitwa Mawe ya Kuimarisha Ndoa. Wanaume wengi leo hawana nguvu. Wana nguvu za Roho Mtakatifu, hizo wanazo. Nguvu za kubeba zege wanazo, wanaweza kubeba zege, wanajenga magorofa hayo. Lakini zile nguvu za upambanaji katika ndoa hawana. Kwa sababu hizo nguvu za upambanaji katika ndoa zinategemea pia aina ya vyakula unavyokula. Mifumo ya mwili inategemea pia aina ya chakula unachokula. Kwa hiyo ni jukumu la mke kwambia, jana umekula nini? Sio kila siku machips. Leo usile chips. Leo nataka ule hili tunda. Leo nataka ule hii mihogo. Kwa mume, chakula cha mume unaandaa, anakula nini? Lakini pia jukumu la mke katika kwa mume, huduma za mume, za ndoa za mume, huduma za ndani. Wanawake wengi wanawaachia huduma hizo wafanyakazi wa ndani. Wanawake wengi wa sasa hawajali sana kuhusu waume zao. Ma house girl. Na hapa nimeandika wako ma house, wanaweza huduma. House girl ndiye anayejua nguo gani ni safi au chafu. Baba akitaka kuvaa nguo fulani, kuna nguo fulani, kuna shati fulani ile la draft nataka kuvaa. La draft. Nani Stella? Stella, eti nguo ya baba ni safi au ni chafu? Stella ndo anajua kwamba mama asivae lile leo, nimeshamwekea ili hapa. Lile chafu. Lile limechanika. Stella ndo anajua shati la baba limechanika. Stella ndo anajua suruali ya baba haina zipu. Zipu haifungi. Mama hajui. Ni Stella ndo anajua. Wamama hawafanyi majukumu yao. Kina Stella, ma house girl ndio waendesha familia sasa hivi. House girl ndiye anayepeleka maji ya baba kuoga bafuni. Wakati mwingine mama ndo sasa, kama ndo baba kila siku anapelekewa maji na house girl. Mwisho wa siku unasikia baba anasema anamuomba house girl amsaidie kumsugua mgongo. Una ukurutu. Saidie kusugua mgongo. Mimi naogopa baba. Hamna shida, ni mgongo tu. Anasugua mgongo. Na mwisho wa siku unasikia house girl anamsaidia mama kazi za ndani. Na mnawaitaga vizuri kwamba jamani, unamtambulisha, jamani huyu ni msichana nani, msichana wangu ndio msichana anayemsaidia kazi za ndani humu. Umesemaje? Yaani ndo anasaidia kazi za ndani. Ndo anakusaidia kazi za ndani. Si unajua ni hivyo busy. Ni kazi zote hizi utaweza kumaliza kufanya kazi zote. Kwa hiyo ndio yeye anasaidia kazi za ndani, msichana anashika hiyo. Mimi niko hapa kumsaidia kazi za ndani. Wanaenda wanafanya kazi zote hizo. Kwa sababu wamama wameshindwa kufanya majukumu yao. Na baadhi ya wanawake wakishapata watoto basi huduma za ndoa zinaishia hapo.